Naam, na leo katika makala ya Mwanamke Bomba tunamuangazia Fortinatah Mandi anayehudumu katika kituo cha kusambaza umeme cha KPLC huko Rabai. Ni mwanamke wa kwanza kuhudumu katika kitengo kinachoshughulikia umeme wenye nguvu ya juu zaidi. Amehudumu katika kampuni ya KPLC tangu mwaka 2005.
Kwa majina naitwa Fortinatah Mandi kutoka secondary school. I joined Kenya Power Training School iko Nairobi. Then nikaingia sasa kwa workforce. Nilianza customer service hii ya kukata stima for around one year. Nikaona hapa that's not what I wanted. So nika apply kwa hii department inaitwa transmission. Kule customer service hakukuwa na ile mambo ya technical sana, yalikuwa tu kiasi. Sasa nikaona yale mafunzo nilipata kule hayatumiki vile nilivyotarajia, na pia passion yangu ilikuwa kufanya pahali ambapo kuko more dominated kuliko hapo, maana huko ilikuwa tu ni mambo kiasi, ufike uangalie ni bill, kuna yule hajalipa, uende umkatie stima. Lakini hiyo haikunifurahisha kwa sababu wakati mwingi watu walikuwa wanalalamika, mtu analalamika amekatiwa stima. Sasa hiyo ndio ilikuwa ilikanifanya mpaka nikasema hapa si hapo nilipokuwa nikitaka. Nilitaka pale ambapo naweza fanya kazi na hakuna mtu ananilaumu. Sasa ndio nika apply. Kufika huko ikawa tena niko mwanamke peke yangu. Hata wenye walinifanyia interview waliniuliza, utaweza? Najua hii kazi ni ngumu na hii kazi ni wanaume peke yao. Nikawaambia mimi whatever the challenge nitakutana nayo. Tukaingia sasa hiyo training ya huko, tukafanya, tukamaliza na tukapewa cheo na tukaendelea sasa na kazi. Nilitaka kitu tofauti. Sasa hiyo ndio zaidi ilinisukuma. Kitu kingine ambacho kilinisukuma kwa hii kazi ni babangu mzazi. Yeye alikuwa technician wa Kenya Post and Telecommunication wakati huo. Na yeye akaniambia, mimi ninashika waya baridi lakini wewe nataka ushike waya moto. Sasa yeye ndiye alinisukuma zaidi na kuniambia anataka aone nikifanya kitu tofauti, si kile watu wote wamezoea, niwe different. Ile kunipa moyo, sasa nikafurahia kufanya hii kazi. Majukumu yangu kwanza ni kuhakikisha Wakenya wana stima wakati wote bila kuwa na blackouts ama pengine waya zimekatika. Kuhakikisha hivyo ni lazima niangalie hizi waya ziko sawasawa. Hiki kifaa ambacho kinabeba hii waya iko kwa condition mzuri, haina uharibifu wowote, hakuna pali pengine imevunjika vunjika ama imekunjana.
Unajua, mara nyingi watu wanaposikia kampuni ya umeme ya Kenya Power wanajua zile transformer na ile milingoti ya stima tu inayopita mitaani. Tofauti ya hii stima mnaoshughulikia hapa na ile ambayo inatumika nyumbani ni ipi?
Kwa Kenya Power kuna department kadhaa kadhaa na kuna size ya moto kulingana na wateja. Hii ni moto mkubwa zaidi. Ukitoka kule unakozalishwa, ambapo ni kule Hydros, Kiambere, Turkwel, huko ndo inazalishwa. Sasa mimi ninachukua kutoka kule kunakozalishwa, ambapo huko ndo kuna umeme mkubwa zaidi. Huu unatumika na factories na makampuni makubwa makubwa, maana hizo zinahitaji moto mwingi kurun zile, kutembeza zile mashine zao.
Na tumeangalia hii crew ambao mnafanya kazi na wao ni wanaume wengi. Unajihisi vipi wewe kufanya kazi katikati ya wanaume?
Kwangu mimi ninaona ni vizuri zaidi, maana wanakupa chance. So for me hiyo ni motivation.
Yeye ni ule mmoja ambao tulikuwa tunaona kazi ambayo anafanya na akatupatia challenge. Kwa hivyo zaidi ya yote mimi naweza sema kwamba ni mwanamke ambaye amejitolea sana zaidi.
Na unajihisi vipi wewe kufanya kazi na ile kikosi ambacho kimeaminika kuweza kusambaza umeme humu nchini kupitia kituo hichi cha Rabai?
Nilipewa hii nafasi, ninaitunza, maana ninaithamini na ni kitu ambacho nimekipenda, kiko ndani yangu. Kwa hivyo ninakifanya na moyo. Ule uhusiano uko nao na wale wenye unawaongoza, ukiwa kiongozi mzuri unawaonyesha kwamba hata mimi niko pamoja na nyinyi, si ati mimi ni mkubwa kwa hivyo nikae kando. Ninafanya na wao. Sasa inawapa ule morali, na ninashukuru kwa sababu tukifanya kazi na wao kazi inaisha haraka.
Kuna muda unaweza kuwa umepewa, lakini unaweza pewa 1 hour and within 30 minutes kazi tumemaliza na imefanyika vizuri. Sahii hakuna kazi ya mwanamke, hakuna kazi ya mwanamume. So for me nataka tuendelee, tuendelee kama vile wanaume wanaendelea. Tusifike pale ukasema hapa ndio mwisho. Go for higher. Let the sky be the limit.